Karibu tena, mimi nafahamika kama Samira Galoro. Rais William Ruto amekariri ahadi zake za serikali za kulipa deni la taifa ambalo ni shilingi trilioni 10.2 kulingana na data ya hivi punde kutoka Benki Kuu ya Kenya. Rais Ruto ambaye alianza ziara yake ya siku 3 katika kaunti ya Meru amesema nchi iko njiani kupigwa mnada kwa kukosa kulipa deni lake la kitaifa kutoka kwa wakopeshaji wa kimataifa likiwemo shirika la fedha la kimataifa IMF. Mkuu huyo wa nchi alisema ili serikali iweze kuendeleza miradi yake ya maendeleo ni lazima kwanza mzigo mkubwa wa deni itatuliwe. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amefichua kuwa bima mpya ya afya SHIF itaanza kutekelezwa mwezi Machi mwaka huu. Waziri Nakhumicha alifichua hayo akiongeza kuwa karibia kukamilisha vipengee na sheria zinazoambatana na bima hiyo kabla ya kuanza kutekelezwa rasmi. Waziri huyo aliongeza kuwa bima hiyo itasimamia kila Mkenya huku wanaotaka huduma maalum za matibabu wakihitajika kulipia ada za zaidi kando. Kwenye mahojiano na kituo kimoja cha runinga nchini, waziri alisema kuwa matozo mapya ya bima hiyo yataanza kukatwa kwenye mishahara ya wafanyikazi kuanzia mwezi Machi. Mgogoro wa kisiasa katika kaunti ya Meru umechipuka tena huku tofauti mpya zikidhihirika kati ya gavana Kawira Mwangaza na naibu wake Isaac Mutuma. Mabishano baina ya mapasta hao wa zamani waliogeuka kuwa wanasiasa yameshuhudiwa tena na kuzua kumbukumbu ya kusambaratika kwa uhusiano wao wa kikazi Mei mwaka jana. Hapo jana wakazi walinasa gari la naibu gavana likiwa linasafirishwa kupelekwa Nairobi kufanyiwa ukarabati. Na Saudi Arabia imesema itafungua duka la pombe kwa wahamiaji maalum wasio Waislamu mjini Riyadh, likiwa la kwanza kufunguliwa kwa zaidi ya miaka 70. Wateja wa mkahawa huo watakuwa wafanyikazi wa balozi ambao kwa miaka mingi wameagiza pombe kutoka nje kwa vifurushi rasmi vilivyofungwa vinavyojulikana kama mifuko ya kidiplomasia. Marufuku ya kuuza pombe imekuwa sheria tangu mwaka 1952 baada ya mmoja wa watoto wa kiume wa Mfalme Abdulaziz ambaye alikuwa amekunywa hadi kulewa kumuua kwa kumpiga risasi mwanadiplomasia wa Uingereza. Ni hayo tu kwa sasa msikilizaji, mengi zaidi utapokea kwenye Dira ya Iqra mwendo wa saa 12. Mimi naitwa Samira Galoro.
Habari za.